And then the railway sector, which is very interesting. We know that is one of your priorities, but it's also a priority sector for us because in the value chain for the railway sector, you can find in Spain many companies in every step of the value chain. So related to the design, signaling, rolling stock, infrastructure, wherever. CESCE is already covering an operation for the blocks, the components 1 and 2 of the SGR electrification line, if I'm not wrong. And then we are considering the support for components 3, 4, and 5. And in fact, we sent a letter of intention that we approved in July 2022, so more than 1 year ago. And I know that CESCE is currently analyzing the details of the operation, the fronting or reassuring of the operation, the Spanish component, which I think it's okay, that won't be an issue as far as I know, but also all the conditions. And well, my first message is that you can rest assured that we look at it very carefully and with a very favorable approach.
Tumekuwa na kikao kizuri ambapo tumeongelea masuala ya miradi ya reli pamoja na miradi ambayo inaendelea ikiwepo mradi wa bonde la Msimbazi pamoja na fedha ambazo ilikuwa deni lililosamehewa kwa ajili ya miradi ya afya, kilimo pamoja na maji. Kwa timu zetu za wataalamu zitaendelea kumalizia maeneo yanayohusu viwango, lakini tunashukuru wenzetu wa serikali ya Hispania kwa kukubali kushiriki katika kusaidia fedha za reli pamoja na bima kwenye taasisi ambazo zitatoa mkopo kwa ajili ya reli. Asante sana na tunakukaribisha Tanzania.